Wengine tulikuwa hatufai. Tukishuhudia historia za maisha yetu, kama mimi Nyasaka wananifahamu vizuri. Lakini kwa hii neema ya wokovu, hii neema ya Yesu, ndio mpaka leo ninaitwa mchungaji. Ndio maana mtu atanisemea vitu vyote, sio kuchezea wokovu wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na usikubali mtu yoyote akunyang'anye wokovu Mungu aliyokupa. Maana wokovu ni siri na wokovu ni neema kubwa sana. Mimi nawaambia watu hata kule niliko, namtumikia Mungu kwa gharama yoyote, limradi sipoteze wokovu wangu. Unajua, ngoja nikwambie, pesa haikupeleke mbinguni. Umeelewa? Uzuri hautupeleki mbinguni. Dini haikupeleki mbinguni. Wokovu ndio utatupeleka mbinguni. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Na ndio maana kila siku tunasimama tunaomba, lakini lengo la maisha ya wokovu ni kufika mbinguni. Sasa kuna watu wanakuja kanisani hawajui maana wokovu ni nini. Wokovu ni gharama. Yule baba alichapwa viboko, ile mikuki, ile misumari ni kwa ajili ya wokovu. Sasa leo nashangaa kuna mtu yuko kanisani anachezea wokovu, anafanya dhambi mpaka madhabahuni. Mungu atusaidie sana. Mungu atuponye sana. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna dini na kuna wokovu. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, ni kama chama. Lakini wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe kumtafuta mwanadamu. Ndio maana kwenye Mathayo 1:21 anasema amekuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Kama sio gharama ya Yesu, wewe usingesimama mahali hapo. Leo hii inaitwa mchungaji. Nakutana mpaka na wakuu. Tulikuwa kwenye semina na askofu mkuu, mimi ni nani? Hiyo ni wokovu. Kama sio wokovu ningemjua hata askofu mkuu, ningemjua mchungaji wapi, ningejua Ndagalu wapi. Lakini kuna mtu leo hii anaokoka, anaonywa kidogo tu, anakimbia. Sasa unamkomoa, unajikomoa mwenyewe. Maana Mungu haungui. Yaani wewe ukichezea wokovu, wewe ndio utaenda kuteseka. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tuko hapa duniani, asubuhi nimejifunza kitu kizuri sana, kwamba sisi hapa ni wasafiri, na kama ni wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Kwa maisha ya mbingu, yani hakuna mbingu ya watenda dhambi, hakuna mbingu ya wachawi, hakuna mbingu ya wazinzi, hakuna mbingu ya waongo, hakuna mbingu ya wasiotoa zaka. Ni lazima ukubali kumtumikia Bwana. Mimi nimewambia pale kanisani, mimi nikikuona ikishindikana kaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikueleze watu wa Mungu, ukitembea na Mungu vizuri, yani ngoja nikueleze watu, Mungu atawaleta mwenyewe. Mimi pale kuna watu nimewapokea wa IC Roman, sijawashuhudia ule ushuhuda wa nje tu, misimamo yangu. Maana mimi sipindishi na nyoka, maana ninajua nikipindisha najidanganya mwenyewe. Nikisema uongo atakayehukumiwa ni mimi, nikila zaka atakayehukumiwa ni mimi. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kwa wewe uliokoka, hebu shikilia wokovu. Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kubali hata kufa kwa ajili ya wokovu. Unajua kuna watu liwaoga. Na ngoja nikuambie watu wa Mungu, dhambi ambayo itawapeleka watu jehanamu sio uzinzi, uoga. Unakuta mtu anashindwa kumshuhudia Yesu, anasimama sehemu, anadanganyika, anaogopa kusema ukweli. Kwa sababu akisema ukweli eti atapoteza kila kitu. Ni bora useme ukweli lakini uende mbinguni. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kweli nampenda mchungaji wangu. Hata kipindi nimeokoka hapa, unapokosea na kuita nakupa makavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe uchukie usichukie, lakini umepona. Na mimi namshukuru Mungu. Hata kama ukijikwaa faida, yani hasara ni kwako. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kutunza wokovu. Leo tunakumbushana kwamba basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hao wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kumbe wokovu inatakiwa wape watu waaminifu.
Mimi natakiwa nizalishe watoto wa kiroho waaminifu ambao watafundisha na wengine, ambao wataongoza na wengine, ambao wataombea na wengine. Kwa Mungu hakuna kona kona, kwa Mungu hakuna shortcut, kwa Mungu ni uaminifu. Juzi tulikuwa kwenye maombi ya wiki nzima pale kanisani. Kuna kiongozi akawa amekwepa maombi. Nimwambia sasa wewe kama ni hivyo bwana ukae pembeni. Siwezi mimi kuwafunga na tabika ninakuombea wewe, afu unakula uganga pale, alafu baadaye ulete matatizo nikuombee. Sitakuombea. Aliogopa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Hivi unajua kuna mpendwa na miaka 5 hata maombi anaogopa. Maombi ya siku moja anakimbia. Ananiambia eti amefika saa 6 mchana eti mafua amepungua. Nataka kumfukuza kanisani. Lakini akatubu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia siku tukibarikiwa usije ukaanza kuleta unafiki wa mchungaji. Maana unakwepa maombi, unakwepa kazi ya Mungu. Lazima ushiriki taabu, wokovu ushiriki raha na mateso. Mungu atusaidie sana. Kwa wengine anapenda kula bata kanisani. Napotokea labda michango, napotokea kufunga mikesha tunakwepa. Hata kwa ibada jamaa, ni kibibilia. Ukisoma Biblia, watu waliokuwa wanakuwa ibada walikuwa wanaenda kanisani saa 9. Kina Petro na Yohana. Lakini ukatupu unakuta mtu mpaka saa 4. Maombi yameisha asubuhi, wanafunzi maisha ndio wanaingia. Lazima ukubali kushiriki taabu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mtu hadi wa maana wokovu, natakiwa ushiriki kila jambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mimi namshukuru Mungu. Tangu nikanyage Ndagala, kila kitu sina hatia kwa kiongozi wangu. Kila anachoniambia, hata juzi nilikuwa na msiba pale. Nilikuwa kwenye maombi wakati ananipigia simu tu, nikaaga pale, nikakimbia. Ninatii mamlaka kama somo la leo. Kutii mamlaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapotii mamlaka kuna vitu Mungu anakufungulia milango. Jamani, Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie.